Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV popote pale ambapo unapotufuatilia, karibu sana katika Wadhakira ambayo inakujia kila siku za Jumapili ndani ya Kishki TV, tukiruka mubashara kupitia akaunti zetu za YouTube pamoja na Instagram. Mimi ni Khalid bin Omar, kama ilivyo kawaida nahodha wako na kualika tena katika wiki nyingine tena, na hii leo tunaye hapa dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, na mada ambayo tunakwenda kuizungumzia ni ile ambayo aliahidi katika kipindi cha mwisho takriban wiki mbili zilizopita tukiwa naye hapa kwamba atakuja nayo na ametimiza ahadi yake, na anakuja na mada ambayo inazungumzia kuhusiana na mama mjamzito pamoja na yule ambaye ananyonyesha. Je, wanapaswa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Majibu ya maswali hayo utayapata kutoka muda mfupi kwa hivi sasa. Unachopaswa kufanya mtazamaji wetu ni kukaa nasi tu mpaka pale tamati ya kipindi hiki, lakini pia unaweza ukashare link na wengine pia wapate faida hii. Alikadhalika pia hapo baadaye nitakuja nitasoma maoni yako ambayo utakuwa umetuandikia kulingana na hiki ambacho tunazungumza katika siku ya leo. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunajiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhan kupokea katika siku chache zijazo, na umekuwa na mada ambazo zina mfululizo huu. Ya wiki mbili zilizopita ulizungumzia kuhusiana na wagonjwa, lakini hii leo tunakwenda kuwazungumzia wamama wajawazito na wale ambao wananyonyesha. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in alayya wansurni wa la tansur alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, kwanza kabisa ni kuamkie kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu, nikwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, ni wiki nyingine tena, na leo tutaishi na wanawake wawili. Mwanamke wa kwanza ni mjamzito na mwanamke wa pili ni mwenye kunyonyesha. Nini hukumu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha katika suala zima la ibada ya funga? Jawabu ni kwamba asli ya mjamzito na mwenye kunyonyesha katika sharia ya dini yetu tukufu ya Uislamu wanapaswa wafunge. Nataka hapa mtangazaji Khalid uwe makini sana katika kuwasaidia wadada zako. Asli ya mjamzito na mwenye kunyonyesha wanapaswa wafunge. Wakati gani sasa wanasameheka kufunga? Jawabu ni kwamba watasamehewa kufunga pindi pale watakaposhindwa kufunga. Funga itakapowawia vigumu, sharia ya dini yetu tukufu ya Uislamu imewambia mjamzito na mwenye kunyonyesha, kwa kuwa mmeshindwa kumudu funga, kwa kuwa mmeshindwa kufunga, funga imewawia vigumu, basi sasa kuleni. Kwa hiyo asli ya mjamzito na mwenye kunyonyesha wanapaswa wafunge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pale ambapo sasa funga itawawia vigumu, watashindwa kumudu kutokana na hali zao, pale wamepewa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani. Al-Imamu al-Bukhari amepokea hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Tarikh al-Kabir, na al-Imamu Ahmad amepokea hadithi hii katika Musnad al-Basriyin. Hapa tunapata kauli kuu mbili. Kwanza, muqaddima, intro inaonyesha mjamzito na mwenye kunyonyesha wanapaswa wafunge, funga inawahusu.
Wakati gani wanasamehewa kufunga? Pale ambapo funga itawawia vigumu. Sasa ikiwa funga itawawia vigumu, wanawachuoni wote wanakubaliana hapo ruhusa wale. Ikhtilafu inakuja pahala hapa, baada ya Ramadhani kuisha, je, waje kulipa funga kama funga au walishe? Kauli ziko mbili. Kauli ya kwanza ya wanawachuoni inayosema wajawazito na wenye kunyonyesha walioshindwa kufunga, funga imewawia vigumu, wanapewa ruhusa ya kula mchana wa Ramadhan, na Ramadhani itakapokwisha wajipange ili kuja kulipa madeni ya Allah, kwa sababu mjamzito na mwenye kunyonyesha hukumu zao hawa wawili ni kama vile msafiri au mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona. Narudia kwa msisitizo, kauli ya kwanza ya wanawachuoni inasema mjamzito na mwenye kunyonyesha funga itakapowawia vigumu wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan, lakini Ramadhan itakapokuisha, kinachotakiwa kutoka kwao wajipange baada ya Ramadhan, watie nia baada ya Ramadhan ili waje kulipa madeni ya Allah kidogo kidogo, ado ado, aste aste. Hiyo ni ya kwanza. Hoja yao wanawachuoni hawa, hoja yao mjamzito na mwenye kunyonyesha, hukumu yao wamo katika fungu kama la msafiri au mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona. Wakasema na ndio maana Allah msafiri na mgonjwa kaweka pamoja katika sura ya pili Al-Baqara, kuanzia aya nambari 184 aya nambari 185, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na atakayekuwa miongoni mwenu nyie mgonjwa au msafiri, ruhusa kula mchana wa Ramadhan, lakini baada ya Ramadhan waje wajipange, watafute masiku mengine ili waje kulipa madeni ya Allah. Wakasema aya hii inamhusu kila mgonjwa ambaye hana ugonjwa wa kuendelea. Na wiki mbili zilizopita tulizungumza kwamba mgonjwa mwenye ugonjwa endelevu usiotarajiwa kupona na hana uwezo wa kufunga, hamudu funga, huyo Allah akamuondolea funga milele na milele, na badala ya funga Allah akamwambia alishe maskini mmoja kila siku. Sasa wakasema hukumu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha, hukumu yao ni kama mgonjwa mwenye ugonjwa wa muda mfupi, ni kama mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona, na hukumu yao vile vile ni sawa na msafiri, kwa kuwa hukumu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha ni sawa na hukumu ya mgonjwa mwenye ugonjwa wa muda mfupi unaotarajiwa kupona. Na kwa kuwa hukumu ya mjamzito na mwenye kunyonyesha ni sawa na msafiri, na msafiri siku zote inajulikana dharura zake ni za muda mfupi, wakasema vivyo hivyo mjamzito na mwenye kunyonyesha dharura zao ni za muda mfupi tu. Hakuna mjamzito kwamba duniani miaka yote analea tumbo tu, analea ujauzito tu, kujifungua kiama.
Hakuna. Na hakuna ambaye atampa mtoto wake ziwa milele na milele kwamba anakuja kumwachisha paragumu likipigwa. Na nakuuliza Khalid, very technical question, mjamzito na mwenye kunyonyesha, billahi alaik, ninakuapisha kwa utukufu wa Allah, dharura zao ni za milele na milele au za muda mfupi?
Ni za muda mfupi.
Za muda mfupi. Sasa sikiliza hadithi hii niliyotangulia kukusomea hivi sasa, Al-Bukhari katika kitabu chake cha At-Tarikh Al-Kabir na Al-Imamu Ahmad katika Musnad ya Al-Basriyina, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, inna Allaha wadaa anil musafiri as-sawma wa shatra as-salati wa anil hubla wal murdi'. Sikiliza vizuri, hakika ya Allah, sikiliza vizuri mtangazaji, hakika ya Allah, huyu bwana mtume huyo sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika ya Allah amewaondolea waja, amewaondolea, hakika ya Allah, narudia hadithi kwa msisitizo, inna Allaha, hakika ya Allah, wadaa anil musafiri, amewaondolea, hakika ya Allah, narudia kwa msisitizo, inna Allaha, hakika ya Allah, wadaa anil musafiri, amemwondolea msafiri, asauma, funga, wakati
Naam. Naam. Kusafiri.
wa kusafiri, wa shatra salati, kamwondolea funga kipindi chote ambacho yumo ndani ya safari, lakini wakati huo huo amemuondolea sehemu ya swala. Na mtazamaji wako anajua msafiri amepewa ofa ya kupunguza baadhi za swala, na swala hizo zinaitwa swala za raka nne na sio swala zote tano. Na swala za raka nne ni adhuhuri, alasiri na isha. Msafiri badala kuziswali raka nne nne anaambiwa aziswali mbili mbili, lakini magharibi na isha ataziswali kama ilivyo.
Magharibi na alfajiri.
Magharibi na alfajiri ataziswali kama zilivyo. Sasa hadithi hii hapa inaonyesha nini, ndugu mtangazaji? Kwamba Allah amemwondolea mzigo msafiri, mzigo wa swafunga, lakini pia amemwondolea sehemu ya swala. Ni msafiri huyo. Na kuuliza, msafiri baada ya Ramadhani kuisha, msafiri baada ya Ramadhani kuisha analipa nini?
Analipa funga.
Atalipa funga, ni lazima hiyo. Kisha Allah huyo huyo anatoa ofa sasa kwa wajawazito na wenye kunyonyesha, na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza Bwana Mtume anasemaje? Wa anil hubla wal murdi'i sawma, na hakika ya Allah kama alivyomwondolea msafiri funga na sehemu katika swala, vivyo hivyo amewaondolea mjamzito na mwenye kunyonyesha, kawaondolea funga. Ikhtilafu inakuja wapi Khalid?
Naam.
Ikhtilafu inakuja kuwaondolea, maana yake nini? Maswahaba wawili msimamo wao kawaondolea milele na milele. Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ardah anasema idha khafat alhamilu ala nafsiha, sawa, walmurdi'u ala waladiha fi ramadana, mwanamke mjamzito akihofia nafsi yake, yani akihofia kufunga, anaweza akahatarisha maisha yake. Na mwanamke mwenye kunyonyesha ikiwa atamhofia mtoto wake mchana wa Ramadhani, yuftirani, inabidi wafungulie. Sahaba huyo Abdullahi ibn Abbas wanafungulia, badala ya funga wanafanya nini?
Wayut'imani an kulli yawmin miskina, na badala ya funga itabidi walipe kila siku maskini mmoja, inabidi wamlishe kila siku maskini mmoja. Wala yaqdiyani saumahuma, na wala hawatotakiwa kuja kulipa funga. Maneno haya ndugu mtangazaji, naongea kipwani pwani, ni ya Bwana Mtume au ya sahaba? Nijibu naye kipwani pwani. Abdullah ibn Abbas anasema mwanamke mjamzito ikiwa atahofia kufunga, atajihofia nafsi yake ndani ya Ramadhani, na mwanamke mwenye kunyonyesha ikiwa atamhofia mtoto wake mchana wa Ramadhani kwamba nikifunga atakosa maziwa atakufa huyu, ruksa wale mchana wa Ramadhani, kisha badala ya funga waje walishe kila siku maskini mmoja na hawatolipa madeni ya funga. Maneno haya ni ya Abdullah ibn Abbas sahaba au Bwana Mtume?
Ya kwake.
Ya Abdullah ibn Abbas. Njoo kwa Abdullah ibn Umar. Masahaba wakubwa hawa ni masahaba wakubwa na tunaheshimu kweli kweli misimamo yao. Abdullah ibn Umar mkewe alikuwa mjamzito, anna mraatahu kanat hubla, mke wake alikuwa mjamzito. Faqala, akamwambia aftiri, kula mchana Ramadhani haina shida, wa at'imi an kulli yawmin miskina, na kila siku ulishe maskini mmoja badala ya funga. Wala taqdi, na usilipe,
Kilisha imetosha.
ukilisha imetosha. Sasa kauli ziko ngapi?
Mbili.
Mbili. Kuna wanaosema mjamzito na mwenye kunyonyesha kama funga itawawia vigumu wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani wanapaswa wajipange, waje walipe madeni ya Allah kidogo kidogo, ado ado, aste aste, shuwaya shuwaya. Nimeongea Kiswahili, nimeongea Kimjini, nimeongea Kihindi na nimeongea Kiarabu. Shuwaya shuwaya, kidogo kidogo Kiarabu. Upo Khalid?
Nipo.
Ushahidi wao, Mtume kawaweka fungu moja na msafiri. Bwana Mtume katika hadithi sahihi anasema hakika ya Allah amemuondolea msafiri funga wakati wa safari na kamuondolea baadhi za swala, na vile vile amemuondolea mjamzito na mwenye kunyonyesha funga. Kwa nini? Wakasema msafiri dharura yake ni ya muda mfupi, kama ambavyo msafiri kaambiwa faiddatun min ayamin ukhar, baada ya Ramadhani aje atafute masiku mengine alipe madeni ya Allah. Vivyo hivyo mjamzito na mwenye kunyonyesha wajipange, waache uvivu, waache ukobe, walipe madeni ya Allah ya funga, kwa sababu mjamzito na mwenye kunyonyesha hukumu yao ni sawa na mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona na sawa na msafiri ambaye dharura yake sio ya milele. Lakini kauli ya pili wanawachuoni, mtangazaji, inasema hapana, mjamzito na mwenye kunyonyesha wakishashindwa kufunga, iwe wameshindwa kwa kuhofia nafsi zao, wanaweza kuhatarisha maisha yao wakafa, au watakuwa wamehofia watoto wao, ruhusa kula mchana wa Ramadhani kwa sharti wakishindwa kumudu kufunga. Kama wanamudu kufunga wafunge, na waliooa wanajua si kila mjamzito hawezi kufunga. Kuna wajawazito wengine bana, Allah kawajalia siha na afya na nguvu, Allah kapitisha miujiza yake, wanaweza kufunga. Kwa hiyo wakasema mjamzito na mwenye kunyonyesha wanaoshindwa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ruhusa kula mchana Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani piga huwa garagaza, wajipange kuja kulipa madeni ya Allah, kwa sababu hukumu yao ni sawa na mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona, na hukumu yao sawa na msafiri, na mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona na msafiri, dharura zao ni za muda mfupi.
Kauli ya pili ya wanawachuoni, bendera imebebwa na maswahaba wawili, Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Umar. Wao wanasema mjamzito na mwenye kunyonyesha wakishindwa kumudu funga wale mchana wa Ramadhani, lakini badala ya funga walishe maskini mmoja kila siku na wasije kulipa madeni yao. Sasa mtangazaji, nafunga ili wakaribishe watazamaji wako.
Naam.
Sheikh Kishki, wewe uko upande gani? Mimi niko upande wa wanawachuoni waliosema mjamzito na mwenye kunyonyesha dharura zao kwa kuwa sio dharura za kudumu. Mjamzito na mwenye kunyonyesha kwa kuwa dharura zao sio dharura za milele na milele, dharura zao sio za kudumu, hukumu yao ni sawa na hukumu ya mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona. Na ni wagonjwa pia, si ugonjwa wale wakati mwingine wanapata tabu, sio? Lakini pia hukumu yao sawa na msafiri. Baada ya Ramadhani wajipange, waje walipe deni la Allah. Ukienda katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 140 184, Allah anasema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na mkifunga ni kheri kwenu lau mngelijua hilo. Na kauli ya pili ya hawa masahaba tunaheshimu, na hakuna pahala wanawachuoni wanasema hakuna aya iliyokuja wazi au hadithi iliyosema hivi au hivi. Sasa kama shehe hamna aya au hadithi, mbona sasa shehe wahurumia dada zako shehe, wewe ni mtetezi wa kina mama shehe, watetee basi kidogo, lipe kibaba. Hapana, mimi nastiki na hoja za wanawachuoni. Mtume anasema katika hadithi, sasa tunapata istimbati katika hadithi. Hadithi inasema hakika ya Allah amemwondolea msafiri funga wakati wa safari, na kamwondolea sehemu ya swala, na amemwondolea mjamzito na mwenye kunyonyesha funga. Iweje msafiri baada ya safari na baada ya Ramadhani aambiwe aje alipe, alafu mjamzito na mwenye kunyonyesha wasiambiwe waje walipe? Asili ya ibada ya funga ni wajibu kwa watu wote. Kwa kumalizia, dada yangu, mama yangu, mfano siku ya Kiyama ndio umepandishwa kizimbani, ukaambiwa nataka Khalid ujibu kwa niaba yao. Ikiwezekana sasa hivi mtafute nani simu hapa, mwambieni nani wenu manager mpya alete simu hapa tusikie wakati mwingine wakipiga kama ZBC2, ujumbe ufikishe kesho huko, ili wakati mwingine wenyewe wachangie.
Sawa. Sawa.
Sasa leo nakwambia wewe uchangie kwa niaba yao, ujibu. Dada yangu, mama yangu, siku ya Kiyama Allah kakuita, kakwambia, mja wangu, mbona umejipa tabu? Ulipokuwa mjamzito na unanyonyesha, funga ikakushinda, ungetoa tu kibaba, ungelisha tu maskini mmoja kila siku, kwani sasa umefunga? Mfano, si kweli kwamba itakuwa hivyo. Mfano, kwa hilo Allah atawadai kitu au atawapongeza?
Rudia tena swali.
Mjamzito na mwenye kunyonyesha, Allah atakapowaita siku ya Kiyama kwamba nyinyi bana, nyinyi mabibia njoeni, ulipokuwa mjamzito wewe na wewe ulipokuwa unanyonyesha funga ikawashinda, kwa nini baada ya Ramadhani mkajisumbua, mkapata tabu, mkafunga kidogo kidogo, mkalipa deni, mateso ya kufunga, njaa, kiu? Si mngetoa tu kibaba, ilikuwa inatosha kibaba. Mimi nilisema hawa nimeondolea milele, lakini walipe tu, walishe maskini. Kwa kauli hii ya Allah, mfano hii kauli itawapeleka motoni kwa nini mmefunga, au itawapandisha daraja kwamba
Itawapandisha hiyo.
pamoja na kwamba mimi sikuhitaji bwana mufunge, mimi nilishakupeni ofa mlishe, lakini wenyewe mmejisumbua. Sasa kwa usumbufu huo wataibuka kidedea au waenda motoni?
Mimi ninavyoona wataibuka kidedea.
Kidedea. Geuza shilingi upande wa pili. Waja wangu njoeni, mimi nimejalia dharura zenu kuwa ni za muda, kama msafiri na mgonjwa mwenye ugonjwa wa kupona. Kwa nini mlikuwa aka wazee wa kukwepa funga, mlikuwa mnanitolea mimi kibaba? Hebu niambia hapa wapi watakuwa wanaishi, watakuwa katika mazingira magumu katika mbele ya Mola wao?
Ni hao ambao walikuwa hawafungi wakawa wanatoa.
Fungeni, mtakuwa mmejiondoa na ikhtilafu zote za wanawachuoni. Penye nia pana njia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Dai kimataifa Sheikh Nurdin Kishki. Mtazamaji, hii ni Wadhakira ambayo inakujia kutoka hapa Kishki TV. Mimi naitwa Khalid bin Omar. Tutarejea hapa mara baada ya muda mfupi kuchukua swali lako ambalo utakuwa umemuuliza hapa Sheikh.
Ni siku 21 tu kabla ya mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation. Vijue vituo vya elimu vya Al-Hikma Foundation, kituo cha kuhifadhisha Quran cha Al-Hikma. Quran ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa. Mashindano haya yapo chini ya udhamini mkuu wa benki ya PBZ Ikhlas.
Na mtazamaji wa Kishki TV katika Wadhakira inakujia kutoka hapa Kishki TV. Mimi naitwa Khalid bin Omar. Tupo na dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki hii leo tukizungumzia kuhusiana na mama mjamzito pamoja na mama anayenyonyesha wanaruhusiwa kufunga. Sheikh ametupatia majibu mazuri kabisa hapa, na bila shaka kila mmoja tayari atakuwa amenufaika kwa elimu ambayo imetolewa katika siku ya leo. Tunakwenda kuangalia maswali yako ambayo umetumia mtazamaji, lakini Sheikh, kabla ya kusoma maswali ya watazamaji wetu, mimi nilikuwa naomba nikuulize kuhusiana na kauli ambazo wanawachuoni zikiwa zinakutana alafu zinapishana. Unatakiwa mimi binafsi yangu nichague tu kauli hii itanifaa, nitapita nayo, pengine labda kwa sababu naiona inanifavor, au kwa mashehe kama nyinyi natakiwa tuwafuate kile ambacho mnakiamini.
Swali zuri sana. Hapa kuna majibu mawili. Jibu la kwanza, wanawachuoni wanaruhusu kwa mtu ambaye ni maamuma hajasoma dini kufata madhehebu katika madhehebu ya maulama, kwa sababu na mimi nitakuwa nafuata madhehebu ya Imam Shafi, na huo unajua hasa Imam Shafi kasema nini, hiyo msimamo wake. Ikiwa huna elimu hata chembe, kama kidogo ni mwanafunzi talibu ilmu, unaweza kuelewa kutofautisha, unapaswa ufate haki na usifate mtu. Tukirudi katika swala kama hili la akina mama mjamzito na mwenye kunyonyesha na namna wanawachuoni wameikhtilafiana, tunapaswa au wanapaswa wafate kauli yenye nguvu, wanapaswa wafate kauli yenye nguvu na kauli yenye nguvu au yani tufate kauli yenye nguvu na tufate kauli ya wanawachuoni ambao wana dalili. Na hapa tukasema wanawachuoni ambao wana dalili ni wale wa kundi la kwanza waliosema mjamzito na mwenye kunyonyesha funga itakapowawia vigumu baada ya Ramadhani waje walipe madeni yao, kwa sababu Bwana Mtume kawaweka katika fungu moja na msafiri. Hadithi hakika ya Allah amemwondolea msafiri funga na sehemu katika swala, na amemwondolea mjamzito na mwenye kunyonyesha funga. Maana yake hawa kawaweka kwenye kapu moja, dharura zao ni za muda mfupi, wakimaliza waje walipe. Hii ndio kauli yenye nguvu, lakini kauli hii pia itamfanya mja siku ya Kiyama atakuja hana wasiwasi kuliko miaka yote ni kibaba, kibibi, kibabu, alafu siku ya Kiyama Allah anamwambia nakudai funga zangu, ataenda kuzilipia siku ya Kiyama.
Hakuna.
Hii Khalid ni sawa na dhahabu ya wanawake. Wanawachuoni wametofautiana juu ya dhahabu ya mwanamke inayokaa ndani. Dhahabu ya mwanamke inayokaa ndani inalipiwa. Dhahabu ya mapambo ile ambayo ipo kwenye sanduku au kwenye kabati, anapaswa ailipie zaka au hapaswi? Jawabu, wako waliosema dhahabu ambayo inatakiwa ilipiwe zaka ya mali ni dhahabu inayofanya biashara, inayouzwa bidhaa kwenye kwa sonara, zile lazima zilipie. Lakini huyu hizi dhahabu zake ni mapambo yake. Kama mtamwambia alipie, basi makeup zake pia alipie, poda alipie, Lipstick alipie, nguo ndani kajaza kabati zima zilipie, haingia akilini. Kundi la pili kasema hapana, wanatakiwa walipie. Sasa kundi la tatu likaja likasema bora alipie zaka kila mwaka dhahabu zake, ili siku ya Kiyama hata kama ilikuwa alikosea kulipia hatakuwa na dhima, kuliko akakataa kulipa ana dhima. Ndo hawa hawa wajawazito na wenye kunyonyesha, siku ya Kiyama wakionekana hawakupaswa kulipa, Allah hatawaadhibu kwa hilo, ziada ya kheri atawazidishia mema zaidi kuliko wakiambiwa kwa nini hamkulipa, mlikuwa mnanipa mimi vyakula, itakula kwao. Naam.
Naam, Aziza Sheikh anauliza, anasema kwa mwenye kufunga sunna mwezi huu kwa maana ya Shaaban, ikifika mwezi 15 anafaa kuendelea na sunna zake au haifai kufunga tena, asubiri Ramadhan?
Naam, Bi Aziza, jawabu ni kama ifuatavyo. Wanawachuoni wana kauli mbili katika hili. Wako waliosema kuna hadithi inasema idha ntasafa Sha'banu fala tasumu, Shaabani ikifika nusu msifunge tena, jiandaeni na Ramadhani. Kauli ya pili wanasema Mtume huyo huyo kasema la taqaddamu ramadhana bisawmi yawmin au yawmaini illa rajulan kana yasumu sauman falyasumhu, msijaribu kuutangulia mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa funga siku moja au siku mbili. Hadithi ya kwanza inasema Shaabani ikifika katikati msifunge. Hadithi ya pili inasema Ramadhani ikibakia siku moja au mbili marufuku kufunga. Wakafanya comparison, wameoanisha. Hadithi ya kwanza wamesema wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya mapokezi, wako waliosema ni dhaifu, wako waliosema ni sahihi, wako waliosema hivi, ina mgogoro hadithi. Hadithi ya pili Bukhari na Muslim iliyosema Ramadhani ikibakia siku moja au mbili basi msifunge, msiutangulie mwezi mtukufu kwa siku moja au mbili. Lakini hadithi hii iliyokataza kuutangulia mwezi mtukufu kwa siku moja au mbili kwa funga ikawaruhusu watu maalum, wazee wa kila Jumatatu na Alhamis, isipokuwa mtu ambaye ana kawaida, ana funga zake za sunna anazofungaga, huyo ruhusa. Mfano kesho juma ngapi?
Kesho Jumatatu.
Jumatatu inshallah. Tuchukulie Jumanne, kesho kutwa ndo Ramadhani mosi. Mfungaji wa kila Jumatatu na haachi ila kwa dharura ya ugonjwa au safari, kesho anaruhusiwa kufunga
Hata kama Jumanne Ramadhani.
hata kama Jumanne Ramadhani, kwa sababu Mtume yule peke yake ndiye amempa ruhusa hiyo, aendelee na sunna zake zile. Lakini mwenzangu mie tia maji, tia maji atufungagi, asema hapana, stop, Ramadhani kibaki siku mbili msifunge. Kwa hiyo hadithi yenye nguvu ni hii iliyosema Ramadhani kibaki siku mbili msifunge, ndio ina nguvu kuliko iliyosema Shaabani ikifika nusu msifunge. Wallahu aalam.
Na Mshemsa Ali yeye anauliza, anasema kuna binti, kama binti amebaligh akiwa na umri wa miaka 13, sasa hivi ana miaka 34. Tangu abaligh hajawahi kulipa funga ambazo alikuwa anakula Ramadhani zote, maana kutokana na mazingira aliyokuwa akiishi hakujua.
Zinafika ngapi?
Swali lake linaendelea, anasema hakujua kama alitakiwa kulipa na sasa amebadilisha mazingira ndio anajua kama anatakiwa kulipa. Je, afanye nini? Maana siku nyingi sana wala hazikumbuki idadi kamili ni ngapi. Sasa tukipiga hesabu ya miaka 13 mpaka 34, maana yake hapo ni miaka 21 hiyo.
Vizuri. Wanawachuoni wanasema anayedaiwa funga miaka mingi kiasi hicho, 7, 10, 15, 20, yani miaka 20 mizima, miaka 15, miaka 10, aje alipo yule mtu, maana yake anafunga mwaka mzima ujue. Yaani kama unadaiwa funga miezi ya miaka 10 tu, ukifunga maana yake katika mwaka mzima umefunga miezi 10, umepumzika miezi miwili.
Maana
Wakasema huyu mwenye kumradhi, mtu mwenye kudaiwa funga nyingi kiasi hicho aliacha kwa ujinga, kwa utoto, ujinga hasa ndio umemtawala. Wakasema huyo anapaswa alishe maskini tu, hataweza kufunga miaka yote hiyo.
Kwa hiyo ajipange, achukue maskini 30 mara 20 na ngapi?
21.
Mara 21. Piga haraka kwa kalkuleta yako.
30 mara 21 ni 6, 630.
Maskini 630 awalike siku moja nyumbani, awapikie pilau moja ya Kizaramu na kachumbari za Kiswahili, wale washibe, atakuwa amejigomboa. Kama hana uwezo huo, pia alishe maskini atakaoamudu, na alete tauba ya nguvu, amwombe sana Allah msamaha na ajutie, na alete tauba nasuha, tauba ya dhati. Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomsamehe, kwa sababu ana mrimbikano wa miaka 20 na kitu au 30 ya funga. Wallahu a'lam.
Naam, shukran sana. Now 89 anauliza yeye, samahani, anasema mimi nipo nje ya mada. Siku ya Ijumaa tunahimizwa kusoma Suratul Kahfi. Kama mtu kachelewa kuisoma na swala ya Ijumaa ishaswaliwa, anaruhusiwa kuisoma tena?
Muda sahihi wa kusoma Suratul Kahfi ni usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa, yani magharibi tu ikiingia ya Alhamis kuamkia Ijumaa, Kiislam tayari hiyo ni Ijumaa, unaweza kuisoma. Alfajiri siku ya Ijumaa unaweza kuisoma, kabla salatul Jumaa unaweza kuisoma, na hata salatul asri unaweza kuisoma kwa sababu ni siku ya Ijumaa.
Ameongezea swali lingine kutokana na zile ambazo alikuwa akizungumzia kuhusiana na msafiri ameruhusiwa katika kupunguza swala zake.
Naam.
Sasa anauliza, anasema ni masafa ya kilomita ngapi ndo anapaswa apunguze hizo swala?
Wanawachuoni karibia wote wanasema kuanzia kilomita 83 au 85. Hiyo Kiswahili kibongobongo tunaita daa Chalinze au daa Mlandizi.
Mlandizi anasema.
Hapa mpaka Mlandizi kilomita ngapi? Ndio hiyo. Yaani ukitoka nje ya mji wako ukafika kilomita 83 au 85, hapo ndipo swala safari tayari ishaanza kwako. Naam.
Sawa Sheikh. Abda yeye anauliza, anasema Sheikh, unaweza kukaa na mtoto yatima hata kama sio tajiri, na maanisha ukae naye kama mwanao.
Kumchukua yatima na kumlea ni ibada kubwa sana na fadhila yake ni kubwa sana. Natosheka na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, mimi Muhammad na atakayemlea yatima siku ya Kiyama toka kama vidole hivi viwili, kama hivi viwili. Wewe na Mtume vidole viwili, yani wewe na Mtume mtakuwa pepo moja.
Bennett.
Bennett, pete na kidole, wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ukimchukua mtoto yatima ukamlea kwa huruma, kwa upendo, pale anapokosea ukamadabisha kama mtoto wako, ukamfundisha dini, Qur'ani, wallahi malipo yake ni makubwa sana. Naam.
Sheikh, kuna swali hapa lipo ndani kabisa ya mada. Anaitwa Rashid Mdele. Anauliza, vipi mzazi akipata ujauzito kila mwaka atapaswa kulipa fidia au kulipa miezi 6 mfululizo?
Kwa mujibu wa Uislamu, mwanamke wa Kiislamu inapendeza awe anashika ujauzito kila baada miaka miwili. Allah anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, na wanawake wajawazito watakapojifungua, wanawake waliojifungua, akina mama waliojifungua wawanyonyeshe watoto wao miaka miwili. Kipindi ambacho wananyonyesha watoto apate muda wa kutosha kumlea vizuri yule mtoto. Ina maana baada ya miaka miwili akatafuta ujauzito mwingine unaofuata mpaka umeingia, mpaka anajifungua, baina ya mtoto wa pili na wa kwanza anapishana miaka mingapi?
Minne. Miwili.
Mitatu. Si miwili kanyonyeshwa, alafu moja mama si ndo moja, kama ndo miezi 9, si ndo kama ni kama mwaka, kama miaka mitatu wamezidiana.
Akapata miezi 9, miaka mitatu hivi. Miezi miwili kasoro miaka mitatu kasoro miezi kadhaa tu.
Habari hii ya bandika bandua, mnawatesa wanawake, watakosa kushiriki ibada nyingi, watakosa kuwanyonyesha watoto wao muda wa kutosha. Si kila mwanamke akishika ujauzito ana uwezo wa kunyonyesha mtoto wake, yale maziwa yanaweza kukauka au yakaharibika. Mna haraka ya nini? Acheni wake zenu wapate muda wa kutosha wa kunyonyesha watoto wao miaka miwili, unless maziwa kikata ndani ya miezi 6, miezi 8, mwaka, ndio yashakata tena, ndo majaaliwa hapo. Sawa, tafuteni mtoto mwingine.
Lakini sasa huyu mwanamke ambaye mwaka huu mjamzito, mwakani ananyonyesha, mwaka unaofuata mjamzito, mwakani ananyonyesha. Sasa hii jamani, hii mtakuja kuwa wanawake nyinyi wanaume, kuweni na huruma. Sasa huyo na yeye sasa kajikuta miaka 7, 8, 10 hajafunga, anakosa time ya kufunga, ama ni mjamzito, kutapika kwenda mbele, akianza kunyonyesha hawezi kufunga, kifunga kikaa na njaa masaa 5, maziwa yanakauka, mtoto anaweza kufa.
Au ananyonyesha.
Ambaye atakuwa na madeni ya miaka 7, 10 na kuendelea, wanawachuoni wengi wanasema huo tabida asamehewe tu, lakini ndo atoe kibaba alishe, kuliko ambaye ana madeni ya mwaka mmoja au miwili au mitatu, huyo lazima afunge tu shekhe. Naam,
Sasa kuna mmoja hapa amesema kama anaitwa Mejumaa Salim, anasema kama yeye hana uwezo wa kulipa hicho kibaba anaweza akalipiwa na mume wake.
ndiyo kama mwanamke ambaye yeye hukumu yake ni kulipa kibaba hapa saa nane. Sasa huyu ambaye ni mjamzito mwenye kunyonyesha,
Yani miongoni mwa hawa naamini anaulizia ambaye hana uwezo wa kulipa hicho kibaba.
tumesema kauli yenye nguvu, mjamzito na mwenye kunyonyesha wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani muda wa kuwa funga imewawia vigumu. Baada ya Ramadhani, kauli sahihi yenye nguvu yenye dalili zote, waje walipe funga, wasikimbilie kibaba au kibibi. Sawa, mosi. Lakini kama tutazungumza kwa ujumla, mtu ambaye anadaiwa fidia siku zote, yani labda ni mgonjwa mwenye ugonjwa wa kudumu, ameondolewa funga, badala ya funga anatakiwa alishe maskini mmoja kila siku. Kama mwenyewe hana uwezo, mumewe anamlipia, mkewe anaweza kumlipia, baba yake, kaka yake, ndugu zake wanaweza kumsaidia wakamsupport katika hilo. Naam.
Naam Sheikh, mtazamaji wetu mwingine hapa anaitwa Fasi anasema asalamu alaikum Sheikh wangu, nakufuatilia nikiwa Oman. Allah akujalie uhai mrefu inshallah, na mimi nikitoka Oman niwe mgeni wako. Ameandika hivyo. Na now 89 anasema sawa, shukran sana. Okay, ngoja nichukue swali lako. Sawa, asante sana pia Mariam Mariam ambaye anatufuatilia, Zainab Binuri, Mohamed Mohamed, lakini pia vile vile Mahmud Muhammad, na wote hao wakiwa wanatufuatilia katika Kishki TV. Na Idi Adam yeye anauliza, anasema asalamu alaikum Sheikh, kama mimi nina dhahabu ni gramu 1 na si mjamzito, natakiwa kutoa zaka? Huyu nadhani amechanganya ama umemuelewa Sheikh?
Dhahabu inayopaswa kutolea zaka au mali au zaka ya mali huanzia kuanzia gramu 85. Gramu 85, sio gramu moja. Na mjamzito hatujasema jamani akimbilie kulipa fidia. Wanawake wengi mbona mvivu wa kufunga? Tulikuwa tunadadavua kauli mbili za wanawachuoni waliosema akishindwa kufunga baada ya Ramadhani alipe madeni ya Allah, funga zote, na waliosema hapana, alipe kibaba au alishe kila siku maskini mmoja. Tukasema kauli yenye nguvu afunge. Naam.
Fasi anasema ikiwa ninaumwa na sitaki kufungulia, ila kwa hali yangu ndugu zangu wananilazimisha nifungulie, je, nikijitahidi na maradhi yangu hadi muda wa kufungulia nitaingia katika madhambi?
Utapata dhambi ikiwa unafunga na huku unaumwa, kisha funga ikawa kwako ni ngumu, inakutesa. Kitendo cha wewe kushindwa kumudu kufunga kwa sababu ya maradhi ulionayo na unalazimisha kufunga, hapo bila shaka utaingia katika madhambi. Lakini ikiwa unaumwa, ukifunga upati shida, upati tabu, alhamdulillah, Allah anasaidia, unaweza kufunga na usipate dhambi.
Mariam Mariam yeye anauliza, anasema mtoto wa miaka 10 inafaa kumlazimisha afunge?
Jawabu, hapana. Mtoto wa miaka 10 haifai kumlazimisha afunge kwa sababu bado hajabaligh, na sharia ya funga inawahusu walio baligh.
Lakini mtoto mwenye umri wa miaka 10 tunapaswa kumzoesha afunge siku moja moja, umwandalie zawadi na kadhalika. Na kama utamlazimisha mtoto wako kufunga akateseka akapoteza uhai, unapata dhambi.
Tumalizie kwake Zainab Binuri anasema alhamdulillah, Allah atuhifadhi na atuhifadhie shekhe wetu mpendwa, mara wengi tunajifunza vingi kwako shekhe wetu.
Amin.
Na asante sana pia nao anasema shukran sana shekhe kwa kujibu maswali, Allah akulipe kheri na akulinde na kila shari kwa rehema zake pamoja na familia yako.
Amin ya rabbil alamin.
Naam, shukran sana shekhe. Mtazamaji, nafikiri tutakuwa tunakomea hapo na huyu anasemaje? Sawa. Naam Sheikh, tukome hapa kwa sasa kwa sababu maswali pia vile vile yamekamilika, lakini pia muda wetu nao pia si rafiki kwa kuendelea kuwepo hapa. Labda kwa mjumuisho tu kwa haya yote ambayo tumezungumza Sheikh.
Kwa majumuisho, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo duniani, leo tulikuwa tunawajadili wanawake wawili, mjamzito na mwenye kunyonyesha, hukumu zao katika suala zima la ibada ya funga. Tukasema kuna kauli mbili kuu za wanawachuoni. Wapo waliosema mjamzito na mwenye kunyonyesha ambao funga itawawia vigumu, basi wanaruhusiwa kula mchana Ramadhan, lakini baada ya Ramadhan wajipange, waje walipe madeni ya Allah jalla fi ula. Na kauli ya pili ni wale waliosema mjamzito na mwenye kunyonyesha funga ikiwawia vigumu wanaruhusiwa kula mchana wa Ramadhan, na baada ya Ramadhani hawatolipa, isipokuwa ndani ya Ramadhani wajitahidi walishe kila siku maskini mmoja. Kauli ziko mbili, lakini kauli yenye nguvu ni ile iliyosema mjamzito na mwenye kunyonyesha wanapaswa waje walipe madeni yao ya Ramadhan bila ya kibaba wala fidia wala kulisha, kwa sababu dharura zao sio endelevu. Wao hukumu yao ni kama mgonjwa mwenye ugonjwa unaotarajiwa kupona au kama msafiri ambaye anayetarajiwa safari yake iko siku itakwisha.
Naam, shukran sana dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki kwa elimu na darsa kubwa sana ambayo tumelipata katika siku ya leo kupitia Wadhakir ya Jumapili ya hii leo. Na vile vile pia tukushukuru wewe mtazamaji wetu kwa kutazama, lakini pia nikukumbushe kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2026 sote tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa kunako mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni. Shika ncha yako na shika ncha yangu, tunakutana katika uwanja wa Mkapa. Wadhakir nyingine itakapo tena panapo majaliwa wiki ijayo. Shukran sana kwake Omar Nganga, Abdul Karim Abdurrahman, mimi naitwa Khalid bin Omar. Maasalam.
Ni siku 21 tu kabla ya mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayoandaliwa na Al-Hikma Foundation. Vijue vituo vya elimu vya Al-Hikma Foundation. Kituo cha kuhifadhisha Quran cha Al-Hikma. Quran ni ncha kwa ncha, bega kwa bega, mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, hadi kwa Mkapa. Mashindano haya yapo chini ya udhamini mkuu wa benki ya PBZ Ikhlas.